Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika baadhi ya makosa ambayo au katika mambo ambayo watu wanafanya yako kinyume na mafunzo ya sheria ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tunafika katika mukhalafa wa 15 au kosa la 15, nalo ni adamu hifdhi lisani fi nahari siyami min allaghwi wa qawli zur walkadhib wa nahwi dhalika, KUTO kuulinda ulimi kunako mchana wa Ramadhani kutokana na maneno ya upuuzi, kauli za uongo na vitendo vya kiujinga. Hivi vitu vyote mwanadamu kuto kuepukana navyo kunako mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo hili ni katika kosa ambalo linatendeka na wengi, watu wameswaumu, lakini wanajua kuswaumu ni kujizuia kula na kunywa tu, la bali pia ni kujizuia na vitendo vyote vichafu, kauli zote chafu, kujiweka nazo mbali. Kwa hiyo yamfaa mwanadamu, yampasa mwanadamu au ni mwenye kujishughulisha na adhkar, kuisoma Qur'ani, kufata durusu, kufata mauidha, kwenda kusoma, awe ni mtu wa ibada. Shahrul ibada, huu ni mwezi wa ibada. Mwanadamu inabidi ajishughulishe na ibada kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabah. Rawahu al-Bukhari. Kwamba yule ambaye hatoacha kaulu zur, maneno yaliyokuwa ya batil, yaliyokuwa ya haramu, yaliyokuwa ya uongo, kama kuteta, kutukanana, wala amala bihi, na kufanyia kazi hayo matendo, hayo maneno ya uongo, kufanyia kazi uongo, kufanya vitu vya kiujinga, kufanya mambo ambayo sheria haipendi, kuto kujistiri, vyote hivi vinaingia humo ndani. Falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amah wa sharabah, Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya wewe kuacha chakula chako na kinywaji chako. Bimaana umejifanya unaswaumu kwa ajili ya Allah, umeacha kula, umeacha kunywa, lakini vitu vingine vya upuuzi bado unavitekeleza. Hakuna haja wewe kuacha hicho kitu. Wanazuoni wakasema kwamba vile hivi vitendo havijamaanisha kwamba mwanadamu aache kuswaumu eti kama Allah hana haja ya kuacha kwangu chakula na kinywaji changu, kumbe acha nile, la, bali vinapunguza thawabu, vinasababisha swaumu yako inakwenda na mapungufu. Ila iwapo vitendo hivi vitakithiri, vitazidi kuwa vingi, vyaweza sababisha mpaka swaumu kuharibika, ni zile thawabu ukazikosa zote moja kwa moja. Unaandikiwa kwamba umeswaumu, wajibu umeutekeleza, umeswaumu, ila mbele ya Allah unakuwa hauna thawabu. Mbele ya Allah hauna thawabu. Mathalan, mtu anaweza kajiuliza aje sasa hivyo vitu haviingii kwenye akili? La, mfano mwalimu darasani katoa mtihani. Huyu mtihani umeutumika ukatumika kama jinsi inavyotakikana, ukauweza ukafaulu, ukapata max, ukapata 10 kwa 10, ukapata 10 kwa 10. Kuna mwingine na huu 10 kwa 10 tunampigia kwa ni mfano wa mtu ambaye ameswaumu, swaumu yake ikatekeleza shuruti, arkani, ikaeneza vigezo vyote. Kisha unakutana kuna mwingine mwanafunzi katumika mtihani, lakini kuna baadhi ya vitu alivyokosea, pointi zikapunguka. Hivyo ndivyo mtu ambaye ameswaumu kisha swaumu yake ikawa ndanimo makosa makosa fulani, thawabu zinapunguka. Na kuna mtu mwingine anatumika mtihani, lakini ule mtihani wake ule unakutana anaandikiwa sifuri, yani anapata 0 kwa 10. Ila mtihani ametumika, lakini upande wa malipo hana, hakupata malipo, apata sifuri.
Kadhalika unakutana mtu ameswaumu, anaandikiwa kwamba ameswaumu, ila malipo hana kutokana na maasi anayoyafanya ndani ya Ramadhani. Pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu walatash, huenda mtu ameswaumu, malengo yake au fungo lake analoambukia kupata kwenye swaumu yake ni kushinda njaa na kushinda kiwi, yani njaa na kiwi, thawabu hana. Wa rubba qaimin hadhuhu min qiyamihi sahar, na huenda mtu ambaye mikesha usiku mzima anafanya ibada, ila unajikutana kumbe anakuja kufaidika nini? Kukesha tu usiku mzima kwa kusimama, ila malipo hana. Na hii inatokana na nini? Yule ambaye atakayetenda matendo haya bila kuwa na ikhlas, kuto kujiweka mbali na uongo, vitendo vichafu, kutetana, kutukanana, kutizama mambo ya upuuzi hata kwenye matelevision. Kwa hiyo watu ni kuwa makini sana. Hii hadithi amepokea Imam Ahmad na Ibn Majah na Abu Ya'la, na akaileta Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake Sahihu Targhib wa Tarhib. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, watu tuzilinde ibada zetu ipasavyo. Tukumbuke tu ya kwamba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza masahaba zake, atadiruna mal muflisu, hivi mnajua ni yupi aliyefilisika? Ni kitu gani kilichofilisika? Qalu ya Rasul Allah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana pesa wala hana vyombo, hana vifaa vyovyote vya starehe yoyote hapa katika hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika katika umma wangu, yaati yaumal qiyamati bisalatin, ni yule ambaye siku ya kiyama atakuja na sala zake alizozisali duniani, wasiyamin, na swaumu alizoziswaumu, wa zakatin, na zaka alizozitoa, wayati qad shatama hadha, kisha anakuja kwenye kitabu chake unakutana aliwahi kumtukana mtu fulani, wakadhafa hadha, au aliwahi kumweka aibu mtu fulani, kumwaibisha mtu fulani, wa akala mali hadha, wa akala mala hadha, au amekula pesa ya mtu fulani, wasafaka dama hadha, au amemwaga damu ya mtu fulani, wadaraba hadha, amempiga mtu fulani. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kila mmoja analipwa kwenye thawabu zake. Wewe ulimtukanaga fulani, zinachukuliwa thawabu zako anampa fulani. Ulimpigaga fulani bighairi haqi, pasina kuwepo haki, zinachukuliwa thawabu zako zinawekwa kwa fulani. Fa in faniyat hasanatuhu, yale mazuri yako yakimalizika yote, kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kumaliza kulipiza yale ambayo yapo juu yake, yale makosa ambayo yapo juu yake hayajamaliza kulipwa, ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa au yatachukuliwa makosa ya wale waliotukanwa. Faturihat alayhi, kisha yale makosa yatawekwa, yatatupwa juu ya huyu aliyetukanana, huyu aliyepigana, huyu aliyechafuana, ndo atavishwa yale makosa ya wale watu aliowatukana, aliowaibisha, aliowavulia heshima. Thumma turiha fi nnar, kisha atatupwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Hadithi imepokea Imam Muslim. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tulinde ndimi zetu, tulinde vitendo vyetu tunavyovitenda, isije kuwa ni hasara kwetu kesho siku ya Kiyama. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wema katika matendo yetu na kauli zetu. Allah tujalie tabia zilizokuwa njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Hadha billahi tawfiq.